Anything joining pamoja.
Umeacha nimelala na mama yangu kwa sababu hujaniambia mama yangu ni nani?
Exactly.
Umenidanganya hii miaka yote mama yangu ni nani?
Exactly. Wewe, Makosa yote
Mama yako alipotea.
Tulia, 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 tulia.
na kublamia wewe.
Mama yangu alipotea, si mtu uambie mwingine mama yake alipotea.
Niliona ikufai wakati hiyo.
Hainifai ni kusema nini?
Ni kae tu nayo mpaka wakati utakuwa umemachua vizuri, umekuwa mtu mzima, nikuambie vile mambo ilienda.
Amemachua afike how old?
Ulikuwa unangoja ni machua nifike miaka ngapi? 40 ndio uniambie ukweli.
40 ingekuwa mzuri kwa sababu sasa ungekuwa umekomaa kabisa.
Hii yenye iko sasa sijamachua. Sasa sijakoma ya kuambia ukweli.
So tungezaa na yeye.
Nasema ungekuwa umekomaa kabisa.
No, ngoja tungezaa na yeye cause we are
Hiyo ni ujinga yako.
Usiseme mambo kama hiyo, hata sitaki kusikia mambo kama hiyo.
not. So ungekuwa unamwambia nini?
Usiseme story ya kuzana mimi.
Ulikuwa
Hii time yote unaweza acha nilale na mama yangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
and yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello, hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. Manze guys, unajua nishatafuta Frank manze na nimemleta mbele ya wazazi wake. So nataka aulize baba yake maswali, amwambie kama huyu ni mama yake ama mama yake ni nani. Unajua mnakumbuka venye story ilienda manze. Na sasa Frank unajua hata anashindwa kuface. Unajua venye alisikia huyu ni mama yake anashindwa hata kumface nini, unaona? Yeah, so bro kwaje?
Sitadanganya, mimi siko poa.
Uko poa?
Siko poa. Hiyo mambo nilisikia ilinishtua sana. Hata ni vizuri baba yangu amekuja. Ndo tumuulize hii maswali.
Sawa, so kutoka ile siku umejaribu hata kupigia babako simu umuulize anything?
Sijaongea na mtu. Nilienda tu nikalala kwa rafiki yangu. Huko ndo nimekuwa. Mimi sijaongea na mtu yote wa familia. Leo vile ulinipigia simu nikuje, ndo nimekuja kusikia ukweli.
Oh, sawa basi poa. So nimeleta baba yako hapa hivi. Nataka umuulize maswali mama yako akisikia, ama tuambie kama huyu si mama yako pia tujue, si ndio? Yeah.
Mzae, kuna mambo nilisikia, na mimi nataka kujua ukweli. Uncle George aliniambia huyu ni mama yangu. Na mimi mama yangu namjua juu nimeishi na yeye maisha yangu yote. Lakini nataka kujua ukweli leo. Huyu ni mama yangu.
Frank mwanangu, unajua mimi nakupenda sana, hiyo unajua vizuri sana, na umekaa vizuri na mimi na nimekulea vizuri na uko na heshima na adabu. Huyu ambaye unasema ni mama yako alikuzaa kweli na akatupa we hapo na akapanda ndege na akaenda.
Wacha kuongea vibaya. Wewe Mwangi, Mwangi, wacha kuongea
Unasikia kijana yangu?
So kumbe ni ukweli ni mama yangu.
vibaya.
Mimi mama yangu namjua kutoka nizaliwe. Kumbe huyu ndo mama yangu, ni ukweli ni mama yangu.
Huyo najua ndio mama yako kwa sababu ndiye amekulea. Huyu ni wa kukuzaa.
Hii miaka yangu yote umekuwa ukinidanganya.
Tunataka tuambie mama mwenye amemzaa ni nani?
Si ndio mama yuko hapa huyo?
So hii miaka yote umekuwa ukinidanganya.
Jibu mtoto umwambie tu ukweli.
Ule si mama yangu, huyu ndo mama yangu.
Mimi nimekuwa nikikutafutia maisha mazuri, ulewe na adabu, ulewe bila kuwa na ati una miss kitu fulani.
Ukinidanganya.
Ndio nikasema pana, lazima nikuletee mtu akusaidie.
Exactly. Mbona umekuwa ukimlea na uongo?
We unazaa mtoto namna gani umwache hapo upande ndege uende? Ulikuwa umemwachia nani amlee?
Surely, nyinyi ni wazazi aina gani?
Sikuenda for
Mtoto utaacha aje?
Kiza Frank, listen.
Mbona udanganye mtoto wako?
Listen, Frank. If I can be honest before you, this man here is lying to you. I'm your mother, sawa?
Mimi siwaamini nyinyi wote.
Na mimi sikuenda kujibamba. I never went there for some white guy or something. Hata he knows the truth. Nilienda kutafuta nini? Kutafuta our future, our better future. But what did he do? Alifanya nini? He blocked my number.
Hata kama ni kutafuta future.
How was I supposed to reach you?
Hata kama ni kutafuta future. Mtoto wako utamuacha aje?
Nilikuwa nimeenda kutafuta future. We were living a, I don't know, a poor life. Life yenye hainge kufit honestly. Na mi whatever was happening haikuwa inanifurahisha. So I got a lack.
Unasema story ya kufurahishwa? Hii miaka yote nimedanganywa mama yangu ni nani na sijui mama yangu.
And I'm sorry, Kiza, Frank, I'm sorry about that.
Unasema story ya kufurahishwa?
It's not like I wish it was different. I wish things were totally different. But this guy here, wacha kuni blame. Angalia huyu ndio amefanya hiyo blame yote. I never saw your picture.
Mimi si blame mtu, mimi nauliza maswali.
I had no contact with him. Sikuwa na contact yake.
Frank, hiyo maneno umeambiwa na anko,
So hiyo makosa yote ni ya huyu.
Nini mmefanya?
kuna vitu za kuambiwa zote usiamini.
Watu wengine ni wakugawa pia jamii.
Wewe tushajua ni muongo. Ushasema huyu ndio mama yangu. Unasema nisiamini na ushasema yeye ni mama yangu.
He's a con, exactly. He's a con, he's a liar.
Mama yangu mwenye nilikuwa tumeishi na yeye si mama yangu tena.
Inafaa hata mfanyiwe DNA.
Na unasema story ya kuamini.
Unaonekana hata wewe umeshaanza kuungana na huyu ndio mnishambulie.
Ni sawa, ni sawa. No, if that is what you want, ni sawa.
Hii
No,
Mnataka kunihamisha kwa hii boma.
miaka yote ndo sasa, hii miaka yote ndo unakumbuka nafaa
exactly.
Kwani boma ni yenyu ama ni yangu?
kufanyiwa DNA.
No,
Hii miaka yote ndo unakumbuka nafaa kufanyiwa DNA.
Hapa ni kwa Mwangi ama ni kwa nani?
hapana, hapana. So this was your plan, si ndio?
Kwani mimi jina yangu si Mwangi?
This was your plan. Ndio maana ulikuwa unamficha from me.
Namficha namna gani? Uzae mtoto utupe hapa alafu unaanza kusema ati my mama ati nilienda kutafuta ficha.
See, that is what you wanted. So you are happy now that so you are happy ameona uchi wangu.
Mnazaa mtoto mnadanganyana.
Kuna siku nilala njaa hapa wewe.
Kulala njaa si shida.
Story si ya kulala njaa. Mbona unidanganye mama yangu ni nani?
Bro, usi nini hivyo bana. Unajua
Unafanya mpaka
Msafiri, hebu ngoja.
ni mzazi.
tunafanya dhambi seriously.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu anasema sikulala njaa. Sikulala njaa na nimedanganywa mama yangu ni nani?
Na mama yako mwenyewe alikupigia hata simu hata siku moja kukuambia ati mimi ni mama
Si nilale njaa basi nijue mama yangu ni nani?
Nilikuwa nipate namba yake wapi?
yake.
Nilikuwa nipate namba yake wapi?
Mama yangu ni mwingine. Safiri, mama yangu ni mwingine. Mama yangu hajanitafuta hii miaka yote. Anasema angenipata wapi, angefanya nini?
Eh, ningempata wapi?
Wewe mama anaweza acha mtoto ati ningempata wapi?
Na
No, wacha
Hao ni wazazi aina gani?
hiyo kitu nasema mambo na anko, usiamini vitu kama hizo.
kuniblame, Frank. I just knew yesterday that you're my son. Ningejua aje?
So haya basi, huyu walipatana aje na huyu basi wakaanza kudate kama hakuambiwa?
Watu wengi ndio wanaharibu jamii.
Evil plans, evil doers.
Kupatana si tulipatana through Uncle George.
Ndio hawa.
Ndio kwa maana nashangaa tena ni mama yangu.
Na huyu mama anaangalia tu picha, anaangalia picha ati anataka huyo mtu
Mama yangu nimeletewa na uncle yangu.
Kwani imejiandika kwa forehead ati this is your son?
kwa picha. Hata wewe huwezi hauna damu ile inaweza kusema hii damu inakaa kama yangu ukiangalia kwa picha.
No, attraction ziko nyingi. Naweza kuwa attracted kwake na sijui ni lovers.
Msafiri, mambo kama hii umesikia wapi?
Huyu mzae nataka utuambie ukweli.
Tena. Oh my God.
Wewe ongea ukweli, wacha kupanyapanya hapa hivi.
Usiniongeleshe mimi siri kako, niongeleshe vile unataka. Unafikiri mimi ni kijana yako na
Can you have some respect?
Hakuna mtu wa kuaminika hapa
niongea ati
Have some
tena.
ukinionyesha hapa vidole?
Sawa.
respect mbele ya mtoto wako, hata kuwa na adabu.
So, nataka sasa niulize mzae. Mzae, ulikuwa unajua huyu ako na demu Amerika?
Mimi sijajua hiyo maneno.
Hajajua aje na yeye ndo nilimwambia niko na demu Amerika amekuwa akinipea pesa. Hajajua aje? Sikia vile huyu mwanaume ni muongo.
Mimi
Because he was using
Hajajua aje?
nasema hivi.
you. Exactly. Hiyo ndio plani yako.
Naomba mnisikie vizuri.
Hiyo ndio plani yako.
Mimi najua
Hakuna kitu unatuambia wewe.
Mzee, unaweza kaa hapa udanganye ati hujajua na mimi mwenyewe nilikwambia.
Instead of apologizing to us,
Unaweza kaa hapa useme hujui?
ndio nasema kijana wangu
unaanza kutuambia nini wewe?
Nyamaza, nyamaza.
nakubaliana na wewe, uliniambia uko na demu Amerika, sio ati huyu mama yako ndio demu yako. Hukuniambia hivyo.
Na mbona unasema hujui?
Sasa angejua aje ni mama yake na hukumwambia?
Mbona
Angejua aje?
Na mama hawezi kuangalia aone ni mtoto yake kwa picha.
unasema hujui?
Naangalia aje
Ataona, unajua
Yeye anaangalia tu picha, ameshaanza kutumatuma tu message tu ujinga.
nijue. Because I'm human, because I'm human.
Kwani mnasomanga nini huko ulienda mnasomanga nini?
Hakuna mahali imejiandikwa ni mtoto wangu. Wewe mzee unafaa saizi kuwa chini ya magoti yako ukiomba msamaha.
Hamuna hata adabu.
Na kuomba mtoto wako msamaha, si kushinda hapo ukirusharusha maneno.
Msafiri, mimi nasikia nimechoka sana.
Defending your mistake is not the solution.
Mimi nasikia nimechoka sana.
Unajua mzae kenye ungefanya ni hii. Unaona? Ungetuambia ukweli mahali huko, unaelewa?
Exactly.
Alafu useme wewe ndio ulituma ule George akakuja kuambia huyu ndio huyo apatane na huyu aanze kudate, si ndio? Hebu sema hiyo story tusikie venye iko. Aya, huyu alikwambia kuna demu Amerika, but yako kuambia ni huyo, si ndio?
Mimi sijawahi muona.
But sasa
Mimi ananiambiaga analeta pesa ametumiwa na demu wake.
demu wako.
Ningejua pesa ni ya mama yake singekula. Hata nimeanza kusikia tumbo yangu inaanza kuleta shida hapa.
You are such a liar. You are such a liar. Do you know tuko na evidence already?
Nani hii mambo ya George, huyo George ako wapi?
Sahii tukienda kotini, wewe unawekwa ndani immediately.
Mnasema George alisema. Na George anakuwaga na amepungukiwa na akili.
Atatafutwa, atatafutwa.
Jua hii ujinga mingi mtu ameacha mtoto wake amelala na mama yake. Juu ya kutosema ukweli.
No, I never saw your picture.
Hii ni maisha gani?
Frank, sikuwahi jua picha yako. And I'm sorry about it.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Right now I can't even face you.
Mimi naambia baba yangu, umeacha nimelala na mama yangu kwa sababu je, niambia mama yangu ni nani?
We can't even do anything genuine pamoja. Exactly.
Umenidanganya hii miaka yote mama yangu ni nani?
Exactly. Wewe, wewe.
Mama yako alipotea.
Tulia, tulia, tulia,
Makosa yote nakublamia
Mama yangu
tulia, tulia.
wewe.
alipotea, si mtu uambie mwingine mama yake alipotea.
Niliona ikufai wakati hiyo.
Hainifai ni kusema nini?
Ni kae tu na mpaka wakati utakuwa umemachua vizuri, umekuwa mtu mzima, nikuambie vile mambo ilienda.
Amemachua afike how old?
Ulikuwa unangoja ni macho nifike miaka ngapi? 40 ndio uniambie ukweli.
40 ingekuwa mzuri kwa sababu sasa ungekuwa umekomaa kabisa.
Hii yenye iko sasa sijamachua. Sasa sijakomaa ya kuambia ukweli.
So tungezaa na yeye.
Nasema ungekuwa umekomaa kabisa.
No, ngoja tungezaa na yeye 'cause we are
Hiyo ni ujinga yako.
Usiseme mambo kama hiyo, hata sitaki kusikia mambo kama hiyo.
not. So ungekuwa unamwambia nini?
Usiseme story ya kuzana mimi.
Ulikuwa unangoja tuzae pamoja ndio umwambie?
Hii miaka yote umengoja nikomae nifike 50.
Ungekuwa 40 unajua sasa umejua sasa hiyo umekuwa hata akili yako imetulia.
Nikishakuwa na mtoto mwingine. Unasikia kitu huyu mzee anasema ati ningekomaa.
Stop being childish.
Na we mama, nataka kuuliza swali.
Mzae, mzae.
Wacha kuuliza maswali, badala ya maswali omba msamaha your son.
Surely.
Omba your son msamaha. Wacha maswali za kishenzi.
Hii hata msamaha haiwezi fix tena. Hii kitu mmefanya mmenikasirisha sana.
Unajua tukiangalia hii story mzae ni kama uko na tamaa fulani. Juu huyu alikwambia kuna demu Amerika na hiyo pesa.
Surely, hizi ni nini?
Aya bro, nilisikia ulinunua shamba. Hiyo shamba iko kwa jina ya nani?
Kila kitu kwa sababu tunateseka. Msafiri, mimi nataka kuambia tunateseka, mimi kwetu tunateseka. Pesa nilikuwa natumiwa ya kujijenga, nilikuwa najenga mimi na familia yangu juu tunateseka.
Wewe na mzae.
Tumeona shida mimi na mzee tumeona shida.
Msafiri, let me tell you, kama si ujinga ya huyu mtu, unasikia my son anasemaje? Wameishi wameteseka. So the fact that he's saying, oh, mwenye alikulea ndiye mama yako, oh, umewahi lala njaa, is that important? If at all you had not cut communication between me and you, if you are a sense, mtu ako na sense, Not a senseless man like you, hamngewahi teseka. My son saizi angekuwa international school, Angesomea vizuri, hata tungeenda naye majuu. Lakini what have you done? A mess. Kwa sababu ya being selfish and greedy.
Hii miaka yote, hii miaka yote ya kudanganywa.
Mimi nakwambia Frank, usisikie mambo yote ile unaambiwa na watu.
Nisisikie mambo naambiwa,
Hakuna
Hata mama yako anaweza kuwa na mama yako anaweza kuwa na kamdomo mrefu sahi kwa sababu
wewe mwenyewe umesema ngoja. Mzae ngoja. Ngoja kwanza. Unasema nisiamini. Wewe mwenyewe umekaa hapo ukiniambia ni mama yangu. Unasema nisiamini. Na uko serious mzae, unasema nisiamini.
mambo na no, nasema ile unaambiwa na watu wengine, nasikia ukitaja anko sijui anko anko.
Eh? Na wewe uongo yenye umekuwa ukiniambia maisha miaka yangu yote?
That is your brother. Kwani naongelea bibi ya jirani? See, that is your brother.
Hii uongo umekuwa ukiniambia miaka yangu yote?
Hapana. Mnaamini nini ile kitu anko amwambia ni kweli?
Nisiamini na umeniambia ni mama yangu. Na unasema nisiamini?
Hey, you are such a heartless man, seriously.
Unajua sasa kenye inauma kabisa ni hii.
Hata kuniangalia huwezi niangalia. Unasema nisiamini?
Bro, acha tu kujam.
Nisijama aje, umesikia kitu mzee amefanya?
Hapana, ako na every right, wacha akasirike.
Msafiri, umesikia kitu mzee amefanya?
Huyu mwanaume huyu hata hafai kuwa hapa akiongea.
Unasema anasema nisiamini.
Mwangalie vile sasa amejikunja kama kuku imenyeshewa.
Unajua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mama yangu mwingine mama yangu pia aliniacha.
No.
Wanasema nisiamini, nisisikize.
So unataka yeye kuwa mkora kama wewe, that is what you want. You want to raise a son who is selfish and greedy like you.
Kenye sasa inauma zaidi ni unatuma anko akuje kwa huyu ni kama punishment ndio
Evil.
Mimi anko sijamtuma.
adate na mama yake.
Ulimtuma.
Sijatuma eh.
Tuko na evidence.
Asi anko alisema hivyo bro.
Siwezi sikia mambo yote
Sijamtuma.
The beans have already been spilled.
huyu mzee anasema sahi. Siwezi sikia mambo yote anasema.
Hao ni watu wa kugawa familia.
Watu kugawa familia, wewe ungeanza na ukweli.
Ati anko.
So wewe ufanya kitu kama hiyo.
Mimi hiyo maneno kusema kweli, mimi sifikiri kama nimekaa na huyo anko anasema ambaye ni ndugu yangu na tena ni ndugu yangu mdogo. Mtu ambaye hata si wa rika yangu, nitamwambia nini? Mimi ndio nimwambia ama ndiye aniambia, tunasema ati amesema. Amesema yeye kwani alikuwa ameoa huyu anko. Bwana yako ulikuwa na mabwana wawili, mandugu wawili wamekuwa wewe mtu mmoja.
Stop talking nonsense.
So ni ukweli ulikuwa ume nini? Ni ukweli ulikuwa unatumiwa do na huyu akitumiwa.
Na girlfriend yake. Sina mama yake.
Mbona ukubother kujua girlfriend yake ni nani?
Mtoto wako akikupatia kitu, usiangalie ile kitu kuku inakula, wewe unakula kuku.
Tulishaambiwa already it was your plan. It is you. So mbona una deny saa hizi?
Wewe ukiniangalia mimi naweza panga vitu za ujinga ujinga kama hizo?
Yes, you can. From the way umekuwa ukibehave.
Hapana.
Oh, I know you can be stupid.
Mimi ni mtu niko na akili timamu. Sijawahi pelekwa hospitali ati nimepungukiwa na akili.
Hakuna, hapana. You have a problem somewhere wewe. You have a problem.
Msafiri hivi vile wanagombana haisaidii. Haisaidii kabisa. Mimi nasikia nimechoka kabisa.
Mimi naomba uniamini kijana yangu.
Nasikia ngoja kwanza naongea kwanza.
No, si naomba uniamini, naomba msamaha.
Wachana na mambo yako. Ngojeni kwanza na mimi naongea. Nimesikia nimechoka sana na hii mambo. Mimi nataka Uncle George aitwe, ukweli julikane.
Thank you.
Juu sasa huyu mzee anasema uongo, mama pia aliniacha, kila mtu anasema mambo yake katikati. Ya kuaminika sijui ni gani na gani si ya kuaminika. Mimi nataka kujua ukweli, ndio nijue nini imefanyika hapa. Juu mzazi wangu mzee, siwezi muamini tena, ashasema huyu ndio mama yangu na ameniambia kwa uso wangu after kunidanganya miaka yote.
Mara anasema juu baba yako ni nani?
Mara anasema, unaona mambo anasema?
Frank, nataka kuuliza swali moja. Tangu umezaliwa unajuaga baba yako ni nani? Nasikia ukisema tujui baba yako ni nani.
Umesema saa hii hapa.
Hata damu ikipimwa, tupimwe damu.
Umesema saa hii hapa DNA. Wewe ndo umesema hapa saa hii. Mambo na DNA. Si ni wewe umesema?
Tupimwe damu, mimi si baba yako.
Si wewe ndo umesema?
Sawa, tafuta pesa tuende. Si unajiona tajiri, tafuta pesa tuende hiyo DNA.
Mimi sijasema, wewe ndo umesema mambo na DNA.
Kwani unanichukua mtu anakaaje? Wa kulala na anyone around? Kwani mimi ni mwenda wazimu ukiniangalia juu chini? Hadi sijui baba ya mtoto wangu.
Mzee, ama nani amesema mambo ya DNA?
Wewe ndo unakaa confused.
Yeah.
Si mzee ndio amesema hapa mambo ya DNA.
Exactly. So that DNA, we are going for it. And you're the one who is going to pay for it. Trust you me.
So mtoto ni wa wewe sasa hauko sure kama huyu ni mtoto wako pia wewe.
Mimi vile wanaongea wameanza kunichanganya.
So hauko sure?
Naona ni kama kulikuwa na kamkutano kabla ya hii. Hao watu si ati wanakutana.
Sasa mimi si mtoto wako.
Sijasema wewe si mtoto wangu, nasema tu kulikuwa na kamkutano na katika kila mkutano kuna kuwaga na mipango.
Mkutano ya nani na nani?
Huyu si nimesikia mnataja anko, sijui mnataja huyu. Mimi mbona sikuitwa kwa hiyo mkutano kama mimi ni babako?
Mimi tukianza leo nimesema sijaongea na mtu yoyote. Nilienda kulala kwa rafiki yangu ndio nifikirie mambo.
Na me after what has happened, una expect ni call my son tuambiane nini?
Wewe unasema mkutano, mkutano ya nani na nani nani walipatana unasema mkutano?
Mimi mnanichanganya.
Baba, surely.
Mnanichanganya sasa.
Nani alipatana na nani surely?
Huyu mama amekuja hapa amepata ukiwa tunakaa na wewe maisha mzuri tangu ameenda miaka hiyo yote. Sasa amekuja hapa ameleta vitu zingine mingi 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 mingi. Sasa hata wewe unaanza naona ni kama unataka kusema mimi si baba yako sijui nini.
Mi hata mnanishangaza.
At this point wewe si baba yake until tufanye DNA.
Sikia vile anaongea.
Yes, wewe ndio umepush for DNA.
Tunagawa.
So until
Tunagawa ukiona.
Si ndo nashangaa nani anafaa
we do a DNA.
Huyu ndiye anatugawa hapa.
kuaminika hapa? Nyinyi hakuna mtu anagawa mwingine. Wewe umeshasema yeye ni mama yangu, unasema story ya kugawa. Wachana hiyo mambo ya kugawa. Huyu anasema kitu tofauti mambo ya mimi mtoto wako. Wewe unasema sijui DNA. Nashangaa sasa kunaendaje? Msafiri watu wananichanganya kabisa.
Sasa bro, unajua ni mama yako. Sijui sasa venye mtafanya.
Mimi sijui.
Mimi naweza amua kunyamaza kwa sababu naona vile maneno inaenda hapa.
Nimechoka.
Wewe hata ufai kuwa hata ukiongea.
Mikutano imeshafanywa mingi.
In fact hata ukiongea ndio na make things worse. Nyamaza.
Nimechoka.
Pole bro. Sasa kenye mtafanya ni acha nitafute George, si ndio?
Hey.
Please do.
Eh?
Mtafute. If George can be found akuje hapa saizi, juu yeye ndio mwenye alispill all the beans, wacha aseme kama ni huyu ndiye alimtuma, juu yeye anakaa tu mkora juu chini, you can tell from his face.
Na
Lakini George anakuaga muongo, pengine hamjui.
Ama ni nani? Umesema kwanza ni mwenda wazimu ako na akili mbaya.
Kila mtu ni muongo apart from wewe.
Bas, let's find out.
Kila mtu ni muongo lakini si wewe.
Mimi nasemaga ukweli.
Wewe mwenye unaambia mtu mama yake si mama yake, wewe si muongo lakini kila mtu ni muongo.
Huyu ni muongo, ni mkora. Ai.
hata unaona bro, baba yako ako na tamaa. Unajua mbona anatuma mtu akuje kuni.
Si ndo naona? Anasema watu ni waongo, watu ni waongo na wewe unaambia mtu.
Mimi hakuna mtu nimepanga na yeye mipango yoyote tangu nizaliwe, na Mungu anajua hata akiwa juu.
Na pesa unakula ni ya nani? Si ni ya huyu sasa bado.
Pesa nakulanga ya kijana yangu, ya
Imagine.
Kijana wako anafanya kazi.
girlfriend yake.
Kijana wako anafanya kazi.
Anatumiwa pesa na girlfriend yake yuko ng'ambo. Na sijajua.
Wewe unakula pesa zenye hujui zimetoka wapi kwa nini? You are a man, a grown up man.
Girlfriend wangu wa ng'ambo ni huyu. Si mimi namjua ni huyu.
Go sweat, make money on your own. Mbona unakula pesa ya mtoto wako?
Ningejua,
Girlfriend yangu wa ng'ambo ni kwani nani? Si ni huyu?
ningerudi kwa tumbo ya mama yangu. Kama ningejua ni pesa ya huyu ndio ninakula.
Rudi. Oh, the better. Uzaliwe ukiwa mtu mwingine. Ah, we kwenda.
Ai, dunia imepasukia wapi?
Rudi kwa hiyo tumbo. Hata ikiwezekana rudi kwa hiyo tumbo na usiwahi zaliwa.
Oi. Dunia ilipasuka vile ulianza na uongo. Ungeniambia mama yangu ni nani, hatungekuwa kwa hii pali
I'm telling you, let me tell you, Msafiri, I cursed the day I met with this
Huyu
tuko sahi.
guy.
alipotea.
Sasa si ungeniambia bado ni mama
Simu
Nilipotea nilipotea ndio kusema nini?
yangu?
hakuna, hakuna kila kitu, nikajua hata alikufa.
Stop dividing me and my son. Sawa, apologize to him. Umemwambia a lot of stupid things. I know your plans, evil doer.
Mpaka umemwacha amelala mpaka na mtoto wake.
Imagine.
Jua ujinga wake tu.
Kijana yangu.
Kitu kidogo tu kusema ukweli, kitu kidogo tu kusema ukweli.
Na hizo vitu zenye umebaiwa zote ziko under jina ya huyu ziko wapi?
Nani mimi? Sasa hii maswali ingine yanatokea wapi? Sababu sitaki, kuna vitu nataka kuelewa mambo ya kinyumbani chini ya kitanda hiyo.
Yote jibu vile umeulizwa.
Sasa tukianza kusema hapa niko na ploti sijui ni wapi ama wapi.
Mbona ikifika hapo nasema ni mambo ya kinyumbani but mambo ya kutumana
Hiyo sasa isini yangu na kijana yangu.
Leo tutajua ukweli.
usemi.
Leo tutawacha mambo ya kitanda. Hey, leo utatuambia. Leo mimi utaniambia ukweli. Wacha unasema mambo ya kitanda. Leo tutaambiana ukweli hapa. Hapa saa hii hapa. Ngoja.
Mtu ameleta tabu kwa hii familia ni huyu mama.
Wewe ngoja tu unasema mambo ya kuleta tabu.
Yeah, excuse me, we, usifanye nitoe kiatu nikugonge nayo wewe. Ati nyenyenyenye hata una adabu. Jaribu tena useme ni mimi utaona. Nitakuvunja na hii kiatu yangu wewe.
Sasa hizi kenye unafaa ufanye, unajua kijana wako kuna shida anapitia kidogo. Unajua sasa inabidi tu hata kama unamwogopa umsupport in a way kidogo.
No, me I'm supporting my son. I'm supporting my son fully, 100%. But I'm not blaming my son for anything but this guy. This guy ndio namblame kwa kila kitu.
Hii ni familia aina gani?
Unajua mnajua kutoroka tu maneno sana.
Hii ni familia aina gani?
Wakati ulienda ukapotelea huko ng'ambo,
Ai.
Nile nikapotea aje?
ukawacha kijana yako. Ukawacha kijana yako amekuwa
Wewe unajua sasa wewe.
Ngoja we.
mkubwa mpaka sasa ndio unaanza kutoa toa viatu hapa,
Vaa kiatu ya.
Mimi nakwambia mimi nitakugonga mimi.
hata hauna adabu. Huyu ni takataka ya wapi?
We mzae, wacha kupigana bana. Mrudishie kiatu yake.
Ekeni viatu chini.
Isipokuwa ni heshima niko nayo na kijana yangu.
Leta kiatu.
Heshima gani?
Huyu mwenye unafanya unasema uende mfanye DNA.
Huyu mtu alienda ng'ambo akapotea huko na akawacha mtoto wake, alafu anakuja hapa ati anatisha mtoto wake na kutoa kiatu ati uonekane unasema ukweli.
Nitatoa mpaka ingine nikuvunje mimi. Niliacha mtoto aje. Wewe wacha kuongea upuzi wewe. Mimi nitakuvunja mimi.
Kwani mdomo hauna?
Ama nitakuwe kimawe nikugonge.
Unatoa kiatu na uliniacha hapa nikiwa mtoto. Umefanya mtu mwingine amenilea na unatoa kiatu.
Hapana Frank, no, no. No, blame this man here.
Hii ni
Unarusha kiatu.
Blame this man here.
drama.
Blame huyu.
Na wewe mwenye uliniacha,
Mtu aende ng'ambo apotee.
In fact, sasa unafaa kuwa umemgonga vibare kadhaa.
wewe mwenye uliniacha. Wewe mwenye uliniacha. Unasema blame this here.
Mimi nilikuwa nimeenda
Wewe mwenye uliniacha.
Umezoea kupiga wanaume huko ng'ambo, unafikiria ati hata ukija hapa nyumbani, angalia hata hana adabu.
kutengeneza future yetu. Wanaume wa gani wewe? Wanaume wa gani? Mimi nilikuwa nimeenda for the sake of
Mko hapa sasa mnabishana, mnapigana, mnarushiana mkono.
Kijana yako hako hapa bado unapiga pigana mbele ya kijana yako, hata huna adabu.
Kiza, nilikuwa nimeenda because of your future.
Hebu tulia mzae.
Sikuwa nimeenda for starehe or anything.
Sasa hii ndio future.
Do you know how hard I've hustled? The money I've been sending you. Kwani nimekuwa tu nikikaa hivi starehe?
Umeleta aibu kwa hii familia.
No.
Hiyo pesa hujakuwa ukinitumia, kitu inaniuma ni hiyo pesa hujakuwa ukinitumia kama mtoto wako.
Unatumia kama boyfriend.
Umekuwa ukinitumia kama boyfriend.
Listen, Frank.
Hiyo ndio kitu inaniuma kabisa kwa hii mambo yote.
Listen, no, Frank. Frank, listen. If I knew you are my son, trust you me. Hata ungekuwa na mimi huko, ungekuwa unapata kazi mzuri. But this guy amefanya nini? Ame divert everything.
Sasa mimi ndo ningekutafuta ama wewe ndo ungenitafuta?
Mimi ningekutafuta, but nilikuwa nakutafuta wapi?
Ulikuwa unangoja miaka ifike ngapi ndo unitafute?
Nilikuwa nakutafuta wapi? This guy alihama, akachange number, akaniblock. What was he supposed to do?
Si mtu uuliza maswali. Itakuwa mama mgani atakuwa na mtoto na hata ajui mtoto ako wapi?
Nimemtafuta, trust you me. Let me tell God is my witness at this point. God is my witness.
Hey.
Nimekutafuta sana.
So Mimi nataka nijue hizo deal zote zenye ulipiga. Acha nitafute George.